Ligi haijaisha mpaka iishe ndio tutajua kama sisi sio mabingwa au mabingwa. Ligi bado mbichi kabisa.
Kwa hiyo mnaona kabisa kwamba msimu huu mpaka unatamatika Simba ni bingwa.
Kabisa. Tunautaka ubingwa kwa uvumba na ubani. Tunautaka ubingwa, wasituletee masiala wala wasituchukulie poa. Tunautaka ubingwa. Japo filigisu nyingi zinafanywa, mmeona mechi na Yanga, sawa, mmeona siku ile mpira umetoka nje, refa umerudi ndani na ruhusu uchezwe. Eti kwa sababu goalkeeper amerudisha ndani. Sio sheria za wapi? Mpira ukitoka nje usiweke free kick, lakini uendelee kuchezwa. Mazingira mmeyaona ya Kayoko aliyosababisha Yanga, yeye goli kafunga Kayoko, refa ndio kafunga lile goli. Mmeona. Lakini tunasema hivi, sisi wana Simba tutaendelea kupambana, tutapigana kwa hali na mali mpaka mwisho wa ligi tuone.
Mtapambana vipi?
Ndio kama hivyo unavyoona tunavyopambana, umoja wetu, ushirikiano wetu, wanachama, mashabiki Tanzania nzima, popote itakapokwenda Simba wajitokeze kwenda kuishangilia Simba, kuipa support Simba, tupate matokeo ya pointi 3 kama hivi.
Kikosi chenu kinaonekana kwamba kinakuwa bora sana dakika 45 za kwanza, lakini si bora zaidi kama wanavyorejea kwenye dakika 45 za kipindi cha pili.
Mimi nafikiri nyinyi watangazaji pengine na wachambuzi, sawa sawa, msiwe mnaongelea ushabiki. Simba timu inayopata matokeo sawa, ikishapata matokeo ya ushindi anakuja anacheza na target mbili, anacheza kwa kushambulia kidogo na kujilinda zaidi. Huyu aliyofungwa hana cha kupoteza, anajitoa, wote wanatoka kwa sababu hana tena cha kulinda. Ndio maana anaonekana anacheza kwa sababu anakuwa kafunguka. Sawa, ameshafungwa, ndio maana unamuona anacheza. Mimi nacheza kwa target hizi mbili, kwa maana nalinda goli na natafuta goli jingine.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.